Hivyo Paulo akasema ndio mimi niweze kumalizia vizuri, ile kitu moja nimejifundisha na ninafanya ni kusahau yale yaliyo nyuma na kuyashika yaliyo mbele, ama kuyachuchumilia yaliyo mbele. Na kaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwisho mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Kwa hivyo akasema ati nakaza mwendo ndio niweze kufikiria ile mede ya thawabu ya mwisho mkuu. Kwa hivyo Mungu ametuita tumalizie tukiwa na mwisho mkuu. Na ndiposa hata Mungu wetu akasema huwa ananena kuhusu mwanzo akiwa ameshika mpaka mwisho. Kwa sababu gani? Huwa anatafuta vile mwisho wetu utaweza kuwa mkuu na uweze kuwa mkubwa. Kwa hivyo naye Paulo alipoelewa hii siri akasema mimi nakaza mwendo niweze kufikiria mede ya thawabu. Na wakati tunakaza mwendo, hauwezi ukafikiria hiyo mede ya thawabu kama hakuna mambo umefanya maamuzi, kama hakuna mambo hujayasahau. Watu wale walikukosea, watu wale walikufanyia mabaya, watu wale walikukataa, watu wale walikupiga. Tunaona watu kama akina Joseph, hata wakati anakataliwa na ndugu zake, wakati anauzwa kule Misri, yeye anaenda na ile karakta ya kusema sitawakasirikia, kwa sababu mtu yeyote Mungu anataka amalizie akiwa mzuri, akiwa na ile nguvu ama amalizie vizuri, lazima tujifundishe kusahau yale yaliyopita. Bwana apewe sifa. In fact, tunaweza kuwa waombaji sana, tunaweza kuwa watu wazuri sana, wanapenda Mungu kabisa, lakini kitu moja inaweza zuilia mwisho wako kuwa mzuri na kumalizia vizuri na kumalizia na ule mwito mkuu, ni kwa sababu kuna watu hujawahi kuachilia. Jifundishe kuanzia siku ya leo kuachilia mambo yaliyopita. Tunaona Yusufu katika Biblia, ndugu zake walipompata pale Misri, alienda akawakumbatia, maana alifundisha moyo wake kusahau na kile walichomtenda. Bwana apewe sifa. Daudi wakati ameingiliwa na ndugu yake sana. Amen. Amen, Bwana akubariki. Wakati Daudi ameingiliwa na ndugu zake sana, hata ndugu yake pale anamwambia wewe wacha kiberebere. Daudi anatengeneza moyo wake kwa sababu alijua secret moja, mtu yeyote anatakiwa amalizie vizuri, lazima awe na character ambayo ni ya kusahau mambo yale yamepita. Mwathani agocwo. Ukiweka rekodi za watu waliokufanya mabaya, vile ulilelewa vibaya, maisha yale umekuwa nayo magumu, ukiweka ule ugumu, my friend, si uko hapa kukuencourage tutamalizia vizuri. Niko hapa kukuambia utakuwa bado unateta. Bwana apewe sifa. Maana kuna mambo utaita Mungu na hutamuona. Unajua our God is a God of order. Na Mungu wetu protocol yake vile ameipanga, hakuna mtu anaweza kuiondoa. Mwathani agocwo. Mungu hawezi akashusha viwango zetu zake ati ndio ashuke afike viwangoni mwetu. Lakini ni sisi huwa anagojea, anatufundisha kupitia kwa neno ndio tuinue viwango zetu, tujue ni wapi. Na hapa ndipo tunaona kwanza, kama mimi nikitazama naona haya mambo ndio inasumbua kanisa la Bwana sana. Na inalisumbua kwa sababu kuna mtu anasema mimi naingiaga fasting after fasting, lakini karakta yake ni kuna vitu haachi. Bwana apewe sifa. Kama ni hasira haachi. Kwa hivyo hata akimaliza fasting utakuta bado amekwazwa na mtu na amekwazika tu. So mtu huyu, wapendwa, hata kule tunasema kwingine tunaingilia shetani, tunasema ni shetani kwingine, si shetani. Mwathani agocwo. Lazima tuwe na character, lazima sisi tuwe na discipline, tujipatie discipline. Na katika ile discipline pia tutembee na that wisdom. Tukiwa na mambo hayo matatu tutaweza kumalizia. Kwa hivyo nataka tuone kuhusu maombi, maana hata Yesu mwenyewe nataka tuone vile alimalizia. Na mtu wa Mungu ndio aweze kumalizia ni katika maombi na pamoja na kuwa sasa na hizo vitu tatu nimesema, character, wisdom and discipline. Katika Luka 22, Luka mlango wake ni wa 22 na kuanzia hapo mstari wa 39. Tunaona Yesu sasa hata yeye amefika mwisho wake, ni kumalizia anamalizia. Na vile nimesema, mwito wowote Mungu amekuita nao ama mahali anatakaga ufike, wakati unaenda kufika pale kilele cha mambo ama unaenda kutokea, hapo ndipo mambo huwa mazito sana. Na hapo ndipo mtu wa Mungu hutakiwa awe na total discipline. Bwana apewe sifa. Kwa sababu mtu wa Mungu asipoelewa hivyo, unaweza kuta ulifanya mambo mengi sana katika maisha, lakini wakati unaenda kumalizia, kwa sababu ndio mambo inakuwa magumu sana, kwa sababu hapa unajulikana mpaka na adui. Shetani anajua huyu akipita hapa hatutaweza kumkamata tena, ametokea. So wakati huo ndio kuna kuwaga na uzito wa mambo, na hapo ndipo mtu wa Mungu anatakiwa kujielewa sana. So katika Luka 22 verse 39 neno la Bwana linasema, akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake, Wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wakati Yesu ameanza kuelewa, because wakati hata unakaribia kumalizia na uko na wisdom, uko na discipline na uko na character, ukiwa na hizi vitu tatu, kitu kingine Mungu anakupatiaga ni discernment. Bwana apewe sifa. Unaanza kuelewa majira yako, unaanza kuelewa your season, unaanza kuelewa umefikia wapi na umebakisha wapi na unaenda wapi. Bwana asifiwe. Ndio tunaona wakati Paulo alitembea na hizi, na yeye ndiye amesema sana kuhusu mambo haya. Hata wakati anafika wakati wa kumiminwa kwake, anaambia watu wale aliacha katika kanisa fulani, akawaambia, na mimi ninawaombea kwa sababu najua hatutaonana tena uso kwa uso. Bwana apewe sifa. Alikuwa amejiandaa, anawaambia mimi naenda kumiminwa, kwa hivyo hatutaonana na nyinyi tena. Na kanisa lile likabaki na hofu sana, maana walisikia hawatamuona tena. Lakini ni kwa nini yeye anasema hivyo na anasema na confidence? Si ni kwa sababu ako na discernment, anajielewa. Tondu Ngai witũ mundu wothe arenda arĩkĩrĩrie wega, Ngai nĩakũheaga gũkũrana maũndũ. Bwana apewe sifa. So naye Yesu akaelewa wakati wake umefika, kwa sababu ni wakati sasa wa kumalizia assignment ambayo Bwana alimpatia. Na kwa sababu ya hiyo akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa hivyo si kitu alikuwa anafanya mara moja. Lakini sasa wakati huu vile ameenda, amefuatwa na wanafunzi wake, na alipofika mahala pale, Biblia inasema aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Kwa nini Yesu alikuwa anawaambia hivyo? Kwa sababu yeye alikuwa anajua mimi ninaelewa kile kinatendeka katika maisha yangu, lakini hawa ambao ninaongoza wanafunzi hawaelewi. Bwana apewe sifa. Andũ a Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkoragwo ũkĩmenya wĩ mahinda-inĩ marĩkũ. Mwathani agocwo. Because ukielewa, na hii ndio kitu ninaomba ya kwamba huu ni wakati wetu wa kuingia katika maombi ya kila moja kujiombea asije akaingia kwa majaribu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu wewe mwenyewe usipoelewa uko katika majira gani, ndio tutakusikia unaweza ongea hivi, unaweza ongea hivi. Ukisikiwa na mtu ambaye ako na discernment atajua huyu amepotea njia. Bwana apewe sifa. Ama kuna kitu haelewi. So Yesu yeye alijua wanafunzi wangu hawajui wakati wangu mimi umefika. Na sasa ile kitu watafanya hawatajiombea na hawajui mimi nikiondolewa ama ile vita itanipata, kwa sababu mimi tayari nimejiandaa. Na ndiposa anasema ati wakati alienda katika mlima wa Mizeituni ilikuwa ni desturi yake. Kwa hivyo yeye alikuwa anaenda mara kwa mara, anaingia kwa maombi mara kwa mara. Kuna vitu anaelewa, akajua hawa hawaelewi. So akajua wakati mimi nitakuwa nikifanyiwa mambo ile yote nitafanyiwa, si wataona na macho. Wakiona na macho wanaweza kwazika, wanaweza kasirika, wanaweza pigana na watu. Na ndio sasa anawaandaa, anawaambia ombeni kwamba msiingie majaribuni. Yeye alikuwa anajua. Ta rĩu thaa ici mũngĩona harĩa thigari nĩcioka nĩ niragĩra rĩ, niĩ ona harĩrĩirio atĩ nĩngũgĩragwo rĩ, ithe inyuĩ mũtikũrehe fujo mũno. Mtaleta fujo, utakuta kuna wengine wanarusha ngumi. Lakini pengine mimi ninajua nilikuwa nimeandaliwa masaa fulani polisi watakuja hapo na mtaenda na wao, na ukienda na wao uende useme 1 2 3. Bwana apewe sifa. So Yesu na yeye akajua nitakuja kushikwa, na katika kule kushikwa yeye ameandalika, maana anajua ni fulfillment ya assignment yangu. Bwana apewe sifa. Sijui kama wewe unaelewa mambo katika maisha yako hata bila kushika network za kwingine. Lakini twambe tutigane na network cia acio angĩ. Mwathani agocwo. Amba ũnyite network cia mũtũrĩre waku. Ukishika network ya maisha yako, uelewe kile kinatendeka katika maisha yako, utamalizia vizuri. Bwana apewe sifa. Watu wengi wa Mungu tunashindwa na kumalizia vizuri kwa sababu hata wewe mwenyewe haujielewagi uko wapi, ni nini kinafaa kutendeka, wagĩrĩirwo kũmenya. Mwathani agocwo. Hata kama uko katika season ya vita, elewa uko katika season ya vita. Ukielewa, sisi hata tukikupatia pole, wewe ndio unatuambia hapana, msiniambie pole, jihurumieni nyinyi. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kuna vitu haziwezi kubadilika. Praise be to God. Katika hii maisha tumewekwa na Bwana, vile Mungu alikuwasainia na vile Mungu alisema utatembea, ona tungikuhoera mahoya mothe, Mwathani agocwo. Na ndiposa tunaambiwa tuombe according to the word of God, na kwanza tukaribishe Roho Mtakatifu atupe mwongozo wa maombi. Watu wale wanaenda mbali hawaombeagi kila kitu kuombea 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 kuombea. Bwana apewe sifa. Wanaombaga kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Na katika huo mwongozo wa Roho Mtakatifu ni ili nisiwe kuna jambo Mungu anataka nipitie mimi, alafu ndio nimeng'ang'ana na fasting ya 40 ati jambo hilo liondoke. Bwana apewe sifa. Unajua halitaondoka. Na lisipoondoka, na kama mimi sikuwa aware, Na sikuwa nimetengeneza moyo wangu kiasi ya kwamba jambo hili halitaondoka. Sasa ni kukwazika, huwa tunakwazika. Bwana apewe sifa. So neno la Bwana linasema akawaambia, ombeni kwamba msije mkaingia majaribuni. Verse 41. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Wakati aliwaambia hivyo, akawaacha mahali walikuwa, akaenda mahali ambapo mtu anaweza rusha jiwe lifike, akajitenga na wao. Kwa sababu gani? Wakati unatakiwa umalizie vizuri, kuna maombi yako peke yako. Mwathani agocwo. Hata kama tuko na vikundi zile tuko nazo za intercessory, kuna maombi nitahitajika kuyafanya peke yangu, kwa sababu mimi kile Mungu anataka niweze kupokea ama kile Mungu anataka niweze kumuomba, kuna vitu zingine sitaomba tukiwa katika umati wa watu. Bwana apewe sifa. Kuna mambo Mungu anaweza taka nimimine moyo wangu kwake, anataka nilie na kuugua, na ni ile maombi anataka nibebwe na Roho wa Bwana. Kwa hivyo kuna vitu sio kila maombi utaomba mkiwa na watu. Kwa hivyo kama wewe hujawahi ondoka level ile ya maombi yote ninaombaga ni ile tuko katika ushirika. Unatakiwa hata tukimaliza hii ya ushirika, hii ya morning glory, tega wakati wako. Bwana apewe sifa. Ndio uweze kuelewa sasa ya ushirika. Tumekuwa hapa, tumeombea kanisa, tumeombea mambo mengi, tumeombeana, tumekaribisha uwepo wa Bwana. But kuna ile yako utaenda sasa umwambie Bwana, ninataka uninenee na nijue ninaenda wapi, ninatakiwa kufanya nini, ni nini unataka na maisha yangu, ni wapi nimekukosea, ni wapi haujafurahishwa na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna maombi yako binafsi. Because kwa mtu ambaye, na hizo ndizo character hizi tulikuwa tunasema, mtu ambaye anatakiwa amalizie vizuri, kila kitu hamutafanya na company, hautakuwa na company kila wakati. Kuna wakati wa kujitenga na company. Bwana asifiwe. Ndio unapenda marafiki na mnapenda kunena, kuongea, lakini kuna wakati wa kujitenganisha na wale marafiki. Uwe na time yako ya kuenda mahali ambapo utakuwa na uombezi wako peke yako. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? Wakati mwingi, na ndio naonaga ni vizuri saa zingine unajificha mahali, unamaliza maombi pamoja na watu, alafu unakuwa na yako binafsi. Watu wale huwa wanategemea maombi ile ya ibada tu kama hii tunafanya, hata ile tunafanya Sunday. Watu hao kugrow wanaweza take time. Bwana apewe sifa. Kukua kiroho kwa mtu ambaye hajitegei wakati wake itakuwa gumu sana, kwa sababu mtu yule analilae tu na kile kinasemwa. Hata hapa tukikuja tuongoze, niliwaambia Sunday ya kwamba sisi wachungaji huwa tunatumwa ukuje tuwatengenezee njia, na wewe uende sasa uanze kumenyana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Uanze kuelewa ninaenda wapi, ninamalizia wapi, niki Ngai urenda muturire-inĩ wakwa, witurure. Bwana asifiwe. Ndio Mungu hata kama uko na weakness anaweza kukumulika kama vile alimulika Isaia. Anakuambia weakness yako ile inaweza zuilia umalizie ni hii. Unapiga duru mbili tatu za kumwambia Bwana ninatubu, nisaidie. Lakini hizo si vitu unaweza fanyia hapa. Ukifanyia hapa tutakutoa nje. Kati wa minister tutamtoa nje tumwambie akapigie duru na hapo na sisi tuwe na amani. Bwana apewe sifa. Lakini ukiwa peke yako, hata uwe hapa, ukililia Bwana, kuna vitu ambazo atakusaidia kuzielewa. Kwa hivyo Yesu akaenda kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti, akaomba. Verse 42 akasema, akisema, Baba. Sasa amefika katika ile uchungu, kwa sababu wakati huo ndio amejipata sasa wakati wake wa kumalizia assignment. Na andũ a Ngai nataka niwaambie, kumalizia assignment haikuwagi mzito ukiwa na huku berebere, lakini wacha ufike kiwango cha kuenda kumalizia ndio pokee mede ya thawabu. Bwana apewe sifa. Hapo ndipo kazi inakuwa, hapo ndipo utakosewa na watu, hapo ndipo utakwazwa, hapo ndipo watu watakuacha, hapo ndipo mambo itakuwa mazito, kwa sababu sasa umemulikwa uonekane vile utamalizia. Na ndio naona watu wengi wengi sana, hata wale wengi sana, unajua watu wengi kwenda na huku hakuna mambo mengi, wanakuwaga rahisi sana. Lakini wacha Mungu mtu aanze kugoga ile kasigino pale kakusema ni kutokea sasa. Hapo tusipokuwa na wisdom, tusipokuwa na discipline, tusipokuwa na character, ndio watu wengi huwa wanamaliziwa. Andũ aingĩ matigwagĩra na gũkũ gwa kawaida. Mũndũ agwaga wakati anaenda kufika pale kilele. Bwana apewe sifa. Unakuta hapo ndipo mtu yule ameanza sasa kujikuta, maana mauzito ndio inakuja sana. Na hapo ndipo watu wengi huwa wana give up. Kwa hiyo Yesu akasema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si Mapenzi yangu bali yako yatendeke. Kwa hivyo hata naye akafika katika uzito ule huwa tunafika, na ndiposa alikuja katika mwili ndio aweze kuexperience ile uzito na sisi huwa tunasikia ama tunaweza kusikia. Akamwambia Bwana, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu. Akarudi akakumbuka ati kuna vitu tunamwambia Bwana niondolee, lakini wewe kwanza hujachunguza kujua kama hizo vitu utazipitia. Bwana apewe sifa. Hakuna kitu moja inanifurahishaga kama kusikia Bwana amenenea mtu na anakuambia jambo fulani utalipitia. Unajua ukiandaliwa na Bwana itakuwa rahisi kwako. Ile kitu inafanya watu wengi, na kama kuna kitu moja ninataka tuweze kuombea katika maisha yetu ni kumwambia Bwana kama vile Ibrahimu alimwambia. Ingawaje nayo hiyo iko na gharama zake, maana alimwambia Bwana, nataka unionyeshe vile mambo haya itafanyika. Ukitaka Mungu akuonyeshe maisha yako vile itakuwa, kuna dhabihu utatoa. Bwana apewe sifa. Kuna kwenda gharama, maana Mungu haonyeshi watu wote. So lazima uwe mtu wa sacrifice ndio Mungu akuonyesha vile mambo itakuwa mbele. Bwana apewe sifa. Ibrahimu aliambiwa enda uniletee hii, uniletee hii, uniletee hii, ndio nikuhakikishie hivyo unataka kujua. Maana alimuuliza, nitajuaje? Nitahakikishaje ati huu mji umenipatia hapa ndipo nitakaa? Naye Mungu akamwambia enda uniletee, uniletee, uniletee. Akaleta zile vitu zote aliitishwa. Alipozileta akatoa dhabihu, akachukuliwa hapo na usingizi mzito. Mungu akamuonyesha mpaka miaka 400 ile wana wake wa Israeli wataenda utumwani. Na alimuonyesha mambo hayo yote kumwambia. Unajua kuna kitu kingine Mungu anatakaga tujue. Ujue tofauti ya mambo ile Mungu anakuonyesha na anataka uyaombee yaondoke, na ile Mungu anakupatia information. Bwana apewe sifa. Maana mambo ya information ni kuniambia, Pastor Agnes, jambo hilo lazima litakuja katika maisha yako. Kwa hivyo ni wewe ujiandae vile utasimama wakati jambo hili litafika. Bwana apewe sifa. Na hapo tena ndio tunakuta Wakristo wengi wakiwa confused. Because Wakristo wengi vile, sijui kama ni vile tulifundishwa ama ni sisi huwa tunajifundisha, tunajisomesha kisomo yetu, lakini kuna vile Wakristo wengi wanakuwa wameshikilia. Na hizi ndizo vitu tunafaa kugoga ziondoke kwa Wakristo. Wakristo wengi wameamini kila kitu ni cha kuondoa. Bwana apewe sifa. Hata bila kuchunguza ni gani Mungu mwenyewe anataka kujitukuza nalo. By the way, hata kuna majaribu unaweza pitia, na ni majaribu Mungu anataka ajitukuze na wewe. Kwa hivyo kama kuna kitu Mungu anatafuta ndani yetu, ni kwanza kuwa na maombezi ile ya upole sana, kumwambia Bwana vile Yesu alifundisha akasema, ufalme wako na uje. Ukikuja hapa nijue kile kiko katika moyo wako na mawazo yako. Ndio hata ninapoingia katika maombi yangu nitajua yale mambo nitamenyana nayo yaondoke, na nitajua ile mambo ambayo nitakuitisha nguvu unisaidie niweze kutokea. Kwa sababu gani? Yesu mwenyewe alimwambia Bwana, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki. Hakikuwa rahisi. Ni mambo kama yale tunapitia wapendwa. Saa zingine si mambo rahisi, lakini lazima ujitie nguvu na umwambie Bwana. Lakini Yesu akarudi akajua, naweza mwambia Mungu aondoe kikombe hiki, lakini yeye hakuwa amepanga kukiondoa. Sijui kama ukiwa mtu wa Mungu unaulizaga Mungu hata yale maombi unaomba, je, ni mapenzi yako hii kitu ninapitia nipitie? Maana wakati tutafika hapo, ndio ndoa yako iko na shake up, ndio maisha yako, kazi yako iko na shake up. Ni vizuri kutaka kujua kama ni Mungu anataka hivyo kwa sababu ya kujitukuza. Bwana apewe sifa. Ukijua hivyo, hapo ndipo Yesu alimwambia, walakini si mapenzi yangu, let your will be done. Si mapenzi yangu. Unajifundisha kuachilia, unamwambia Bwana, si kwa mapenzi yangu, kwa sababu wakati mwingi kuna vitu nyingi sana tumeforce zitendeke na haziwezi tendeka. Mwathani agocwo. Wakati nilielewa hivi, mimi nilijifundisha kuachiliaga mambo. Kĩrĩa Ngai ũrenda gĩkĩke gĩkĩke, kĩrĩa ũtarenda gĩkĩke. Bwana apewe sifa. Bora niwe kwa mapenzi yako, nikikwambia Bwana, jambo lile unataka niweze kulifanya siku ya leo, unisaidie kulifanya. Bwana apewe sifa. Na kile ambacho si cha upande wangu, niko tayari kuachilia. Bwana apewe sifa. Kwa sababu hatujaitwa katika mwito wa kung'ang'ania mambo. Saa zingine Wakristo tunajikuta katika vita nzito, na ndio tunakosa, tunashindwa hata saa zingine kuelewa ni Mungu ametuita, kwani ametuita tuteseke, kwa sababu kuna vitu tunang'ang'ania. Wacha sasa kung'ang'ania mambo, achilia mapenzi ya Bwana. Bwana apewe sifa. Maana yeye ndiye alikuumba, alijua barabara yako imechorwa namna gani. Na kama ni mimi ningeulizwa, ningesema kama tungepita barabara kama hiyo ya Ibrahimu. Maana ukipita barabara ya kuonyeshwa na Mungu kile kitafanyika katika maisha yako, wale wote wanajua mambo yale ita happen katika maisha yako, Yao. Watu hao kuna amani wanakuwaga nayo. Watu wale wanatembea kwa barabara imejaa giza, hajuagi ni nini iko mbele, hajui, yani kila kitu inakuja katika maisha yako ni kukustukia. Wewe ni kiundu ũrathiĩ ũgacemania nakĩo gĩgakũhobaniria. Rĩu wĩ thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu no warie ũru, no urumane, no ũrakare, tondũ nawe ndũramenya kĩareherwo nĩ caitani, kana nĩ Ngai ũgũbangĩte, kana nĩ andũ. Bwana apewe sifa. Wapendwa, mimi kama ningeulizwa, ndio Wakristo nyakati ambazo tunaenda kuface, maana ni nyakati za hatari. Si waambii kutakuwa kuzuri, hakurudi kule tumetoka. Tunaendelea kuingia katika uzito wa mambo, na uzito huo Bwana anaendelea kuandaa watu wake nao waandalike vizuri kama Ezekieli. Bwana asifiwe. Anza sasa kumwambia Bwana, siko pale pa kung'ang'ania mambo tena, siko pale pa kusukuma mambo tena katika maisha yangu. Bwana, ninajiachilia mapenzi yako ikatendeke katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni katika hiyo watu wengi wa Bwana tutaweza kutokea. So Yesu akamwambia, si mapenzi yangu bali mapenzi yako yatendeke. Alipoomba hivyo, verse 43 inasema, badala ya Mungu aondoe kikombe, kwĩ maũndũ Ngai ndangĩeheria, Mwathani agocwo. Badala ya Mungu aondoe kikombe, ati malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Bwana apewe sifa. Kuna vitu zingine, na hii ndio inanifurahishaga, maana wakati tunaomba, na ndio nimewaambia tunaingia katika maombi na tuombe, uombe maisha yako, utake kujua. Tena kama wewe ni mtu wa dhabihu, kuwa mtu wa dhabihu, inua dhabihu za kumwambia Bwana. Kama unataka uondoke katika confusion ya maisha, haujuagi unaenda wapi. Wewe no gukorwo ũkoraga wabanga ũndũ ũyũ ũgathũkanĩra na gũkũ, ndumenyaga ũthũkanagio nĩkĩ, ndumenyaga nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Ondoka katika hiyo confusion sasa. Bwana apewe sifa. Jitoe kwa Bwana, umwambie Bwana, najiachilia katika mapenzi yako. Kama unataka kujua maisha yako, kuwa mtu wa dhabihu. Bwana apewe sifa. Because kuna vitu hautajua hata ukiishi ukiomba siku zote na miaka yote. Kuna vitu hautatoa kwa sababu hautapokea kujua ama hautapata kuzielewa kama kuna vitu hautafanya. Si Biblia ndio inatuonyesha wale walikuwa mbele vile walitutangulia. Na Biblia ikasema Yesu mwenyewe akaambia wana wa Israeli wakati alikuta hata wale akina Mafarisayo na Masadukayo na Wayahudi, wakasema wao ni wa Ibrahimu. Yeye akawaambia, nyinyi si wa Ibrahimu. Nyinyi fuateni baba yenu ambaye ni Ibilisi. Bwana apewe sifa. Wakasema amewaongelesha vibaya. Lakini aliwauliza, baba yenu Ibrahimu tunamjua ni baba mtu wa dhabihu, ni mtu wa imani, ni mtu wa kukata kauli, ni mtu wa kutii, ni mtu wa obedience. Nyinyi hizo zote haziko ndani yenu. Mwathani agocwo. So wakati anawaambia hivi, wao wanasema anawatukana, lakini yeye anasoma kilicho ndani ya mioyo yao. Anawaambia kama mungekuwa wa Ibrahimu, mimi mungenielewa. Bwana apewe sifa. Maana nimetoka katika huo ukoo wa Ibrahimu. Koguo mũtingĩhũrana na niĩ tondũ matiũĩ kũrĩa umĩte. Bwana asifiwe. Na ndiposa alikuwa anawaambia hamjui kule nimetoka na hamjui kule ninaenda. Na kama mungekuwa wa Ibrahimu huyo mnasema ati ndiye baba yenu, hata mimi mungenitabua. Kwa hivyo hamungenipiga. Bwana asifiwe. Ni nani anaweza piga ndugu yake ambaye wamezaliwa? Mimi your brother anaweza kuja hapa useme haumjui? No, mmezaliwa pamoja. Praise be to God. So mtu ambaye mmezaliwa pamoja unamjua, hata kama ni kazini yako utamjua. Hauwezi ukasema haumjui. So Yesu akiwaambia hivi, alikuwa anawaambia akiwa ndani ya ulimwengu wa roho, lakini hawangeshika. Wao wanainterpret wakiwa katika mwili, lakini yeye anaongea akiwa katika roho. Maana anaona mioyo yao, anaona ile mambo wanafanya. Anawaambia basi nyinyi si wa Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu tunajua tabia zake, karakta zake. So hata sisi ndio uweze kuelezewa vitu zingine. Unakuta kuna mtu anaishi akiomba akiambia Mungu, Mungu nataka kujua maisha yangu ya baadaye itakuwa namna. Tafadhali wacha maombi mingi. Inua dhabihu mbele za Bwana. Bwana apewe sifa. Enda na kitu ambacho unajua kitaguza Mungu, kimtigize mpaka akiwa mbinguni aseme nimeshuka. Si alitigizwa na Solomon? Solomon alienda na dhabihu na hajaenda kumwambia Mungu nafurahia na kuja na hizi dhabihu kwa sababu umenipatia kiti. Hakuna wisdom, na hii wisdom ndio tuliona hapa inatangulia. Anaenda anamwambia Mungu, nimeona vile umetembea na baba yangu. Bwana apewe sifa. Alipangiwa kuuawa na Saul, Saul hakumuweza. Badala ya baba yangu akufe, Saul akakufa. Bwana apewe sifa. Akapangiwa kuuawa na Absalom, nikaona na macho yangu vile umepigania baba yangu. Badala ya Absalom aliyemtafuta akufe, yeye Absalom ndiye alikufa, baba yangu hakukufa. Nimeona vile umeenda ukipigana. Kwa hivyo kuna jicho la mtu linatakiagwa liangalie watu wale wako mbele. Mwathani agocwo.
Na ndio unaona kizazi kile tuko nacho, hata kama tumeokoka, watu wengi wakipigana na watu wale wako mbele, kutokea kwao kunawekwa X. Ndio wewe uanze kumwambia Bwana, nakuja na dhabihu kwa sababu umenisaidia. Mimi nikiwa Pastor Agnes nakuja na dhabihu kwa sababu nimeona vile nguvu zako ziko kwangu. Kabla nifike hapo, natakiwa niinue dhabihu za kumwambia Bwana, no nyone mawĩko wĩkĩte kwa mũndũ ũngĩ wĩ mbere yakwa. Mwathani agocwo. Sasa watu hao wa shukrani hizo wako wapi? Watu wale wengi ni wale wanapiga hata wale wako mbele yao, wanasema niĩ nĩ ningũ position wo, ũcio wĩ mbere ona ndamenyaga. Mwathani agocwo. So tumepoteza maki yetu mahali iko. Kwa sababu gani? Wewe unapigana na yule ako mbele, ati ndio wewe ubarikiwe. Ndũngĩrathimwo. Mwathani agocwo. Tumepatiwa order ya Mungu katika neno lake. Solomon anasema nimeona vile umepigania baba yangu. Kutoka hapo dhabihu hizo zote anatoa, zinagusa Mungu, zinatigiza Mungu mahali alipo. Anaamua kumtembelea usiku. Bwana apewe sifa. So kuna vitu zingine hauwezi ukavuja neno la Bwana. Atusemage mimi sasa nitaenda niombe Bwana ni no. Ibrahimu na niwe wake iguite Ngai muno ri, Ngai aregire kumwarĩria nĩkĩ empty handed. Bwana apewe sifa. Alikataa, si angemtokea? Amwambie wewe hata ni mzuri maana nilikwambia utoke kwa watu wenyu ukatoka. Andũ a Ngai no kinya tuelewe hii. Ati kuna vitu tutahitaji kutoka kwa Bwana, zingine zitatugharimu. Bwana apewe sifa. Usipokubali mtu wa kulipa gharama, ama wewe unasema nitalipiwa gharama na mtu fulani, hakuna mtu analipiwa gharama. Bwana asifiwe. Ng'ang'ana kwa vyovyote vile iwezekanavyo, hakikisha umelipa gharama yako, maana katika hii maisha hakuna mtu anaweza kukulipia gharama. Bwana apewe sifa. Na akikulipia baraka zinaendelea kwenda kwake. Mwathani agocwo. Na hapo ndipo unaona kanisa la Kristo la nyakati hizi za mwisho limejawa na hasira, limejawa na uchungu, kwa sababu hata kuna mtu utasikia akisema mimi nilifaa kusaidiwa na akina fulani, abo menye niki Ngai endaga nawe. Bwana apewe sifa. Kuna watu wengine si aina ya kusaidiwa, na hata wengine utategwa hata usisaidiwe mpaka na ndugu zako, mpaka na wazazi wako, yani unatenganishwa mpaka na watu wenu. Unajua wako na pesa lakini hawatakusaidia. Ukielewa hivyo, kama uliomba ukaelewa hivyo, usiingie majaribuni. Si unaona utajiepusha na majaribu ya hasira. Ukijiepusha na majaribu ya hasira, niho kwimenya. Unajua mimi si aina ya kusaidiwa mpaka na watu wetu. Kwa hivyo number 1 kile unafanya ni kumwambia Bwana, nipe moyo mkubwa, sitachukia watu wetu. By the way, kuna watu Mungu anataka ajidhihirishe katika maisha yenu. Na watu wengi sana ambao huwa wanawekwa katika mwito wa maombi, wasipojielewa wanaweza kutembea na hasira nyingi sana wakisema bado mimi ni muombezi. Bwana apewe sifa. Kwa sababu wakati wote ulisikia Mungu amekuita muombezi. Sijui kama hapa kuna mtu ameshawahi anaelewa na Mungu na akaambiwa yeye ni muombezi. Na tunajua waombezi ni kila mmoja, lakini kuna wale wanawekagwo level zingine za uombezi. Mungu anakuaminia mambo. Bwana apewe sifa. Na unajielewa, na kama hujielewi unaambiwa. Mungu anatuma manabii wanafanya ujielewe. Praise be to God. Ukisikia kitu kama hicho kimewekwa katika maisha yako, sasa kutoka hapo abawere Ngai akuhe ngoro nene, maana usipojielewa utakwazwa na watu, na watu wengi wa aina hii si wa kusaidiwa na watu wao. Si Ibrahimu tunaona hakusaidiwa na baba yake, aliondolewa kwa sababu watu hawa. Niwaulize wapendwa, Mungu anasema ako na sehemu yake ya watu wamejifichia. Hawa wamejifichia ni akina nani? Si ni watu wale anataka kujitukuza na wao? Haijalishi kama uko kwa ndoa, unaweza kuwa kwa ndoa na aseme hata bwana yako hata kusaidia. Bwana apewe sifa. Ama mke wako hata kusaidia, ama wazazi wako hawatakusaidia. Kwa hivyo kama hutatangulia na kusema let your will be done, Bwana nisaidie kuelewa mimi ni nani, ulinileta hapa duniani, niende namna gani? Kwa sababu sio watu wote wataomba mambo Mungu na atende. Wengine Mungu anataka kujitukuza nao. Bwana apewe sifa. Kama anataka kujitukuza na maisha yako, ni wakati wako sana wa kumwambia Bwana nipe moyo mkubwa, tondu na watu rakarira uriturakaragĩra ũgathiĩ gĩbindi ũgacoka ũgatwenda na gũtirĩ kĩndũ gĩgũcenjia. Mwathani agocwo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu ambazo Mungu anaona hizi vitu lazima zitatimia kwa huyu mtu. Ũrĩthiaga ũkehitha he mũndũ ũmwe twakoragwo nake kanitha-inĩ handũ, ehithaga mĩeri ĩyo, oraga mĩeri ĩyo ĩtandatũ, agacoka ningĩ akaumĩra, agatwĩra nĩ ndaumĩra, tukamwona tũgĩthiĩ na mbere, tũgathiĩ na mbere. Kipindi kingine inafika tena anaumia, anatoroka. So ni wakati wetu mzuri wa kujua. Yesu alimwambia Bwana, niondolee hii kikombe kama ni mapenzi yako. Lakini akarudi akamwambia na itendeke vile mapenzi yako yalivyo. Lakini tunaona badala ya Mungu aondoe kikombe, ni nini alifanya? Ni malaika aliachiliwa, akakuja, akamtokea, akamtia nguvu. Kuna watu ni nguvu mutatiwa, sio majaribu itaondoka. Because kuna majaribu, kuna kikombe utakunywa mpaka kiishi. Na kama hakijaisha hautaitwa mshindi. Kwa hivyo ukiomba Mungu akiondoe, Na akiondoe ndio wewe usikasirike, ũgũtũra ũcokerithagio gĩkombe kĩu. Ti kaba ũgĩtĩkĩre ũnyuĩre o rĩmwe, tondũ nĩ wacokerio maita 10 no ũkanyuĩra. Kaũndũ kau Ngai endaga weherie, kahasira kau Ngai endaga weherie. Hiyo kitu Mungu unasemaga hii ni ngumu sana siwezi fanya. Hata kama ni kiburi lazima Mungu ataondoa. Bwana asifiwe. Kinya rĩrĩa ũgakinya handũ uge niĩ nĩ ndagwa thĩ, sasa mimi nimeanguka. Kama ni mambo ulikuwa unasema oh, okay, guthaga gĩthũri. Sasa hiyo mpaka wakati utaondoa. Bwana apewe sifa. Andũ arĩa Ngai athiaga nao ni watu ambao wanataka sasa wawe katika level ya kusema Bwana, kama inawezekana niondolee hiki kikombe, lakini si kwa mapenzi yangu, kwa mapenzi yako. Ndio kama hujaona hii kikombe ikiondoka, Bwana, niko tayari kukunywa. Bwana apewe sifa. Yesu alipoomba, Biblia inasema malaika kutoka mbinguni akamtokea, akamtia nguvu. Kuna watu mko hapa ni nguvu mnahitajika kutiwa na malaika, sio kikombe itaondoka. Kwa hivyo kama wewe ulikuwa umeseti mawazo yako area moja ya Ngai ndigũtungatĩra gĩkombe gĩkehera, Mungu nitasimama vizuri hii jambo likiondoka. Hata unaomba maombi mengine ambayo hata haiwezi fika kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Ati ya kumwambia Bwana ukikuja ufanye jambo. By the way, kuna kufanya nadhiri, lakini kuna vitu zingine tunafananisha na nadhiri na si nadhiri na si maombi. Bwana apewe sifa. Ati unamwambia Bwana ukiniondolea shida hii ndio nitakutumikia effectively. Tafadhali jaribu kumtumikia ukiwa bado na hiyo shida, uone vile Mungu atakusaidia. Bwana asifiwe. Maana anasemaga yeye hata ako karibu na watu wale, wakati watu wake wamefinyiliwa ndio ako karibu na wao sana, ndio aweze kuwaokoa. Praise be to God. Kwa hivyo kama unagojea akuokoe kabla hujafanya kile anataka, na yeye atakawia kawia. Kwa hivyo tunaona malaika alitoka mbinguni akamtia Yesu nguvu ndio apate nguvu za kumalizia vizuri. Sina wewe Bwana akujaze na zile nguvu za kumalizia vizuri. Kama anataka malaika akutie nguvu, unajiombea, unamwambia Bwana, nataka kujua mapenzi yako. Ndio umeniweka katika hali hii. Wewe unajua ile hali uko ndani yake. Kwa hivyo tunapoenda kujiombea, unajua ile hali uko ndani yake. Unamwambia Bwana, naomba mapenzi yako yatendeke. Gutiri kindu gikenagia Ngai na gutiri kindu nawe gikuheaga hinya kama vile unapitia hata katika moto ukijuaga Bwana alikuwa ameninenea kuhusu hii moto. Bwana apewe sifa. Unajua hauta complain. Unajua hautateta. Sasa shida ni vitu ziwe zinakutokea. Zinakutokea. Unauliza sasa hiki giza, sasa hapa kuna mtu amenikwaza. Si akikuja kukukwaza si wewe ulikuwa umeonyeshwa na Bwana. Nduharĩrĩrio nĩ Ngai, Mwathani agocwo. Unaomba maombi ya kumwambia Bwana, nimejiachilia kwa mapenzi yako. Vile unataka nitembee siku ya leo, andũ arĩa ũrenda njemanie nao, ũrĩa ũrenda ndĩaria, ũrĩa ũrenda ndĩka. Bwana, mawazo yangu ikontroliwe na wewe, nisije nikajikuta katika majaribu. Ndiposa Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi, ombeni msije mkaingia katika majaribu. Majaribu ni kusema nini? Kuna vitu zitakuja na zikikuja utashindwa na kustahimili. Lakini Biblia inatuambia verse 44, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Kwa hivyo yeye alipoambia wanafunzi ombeni, yeye alirudi akaendelea kuomba, na alipozidi sana kuomba, maana alikuwa anajua hali yake iko katika dhiki. Ni vizuri mtu wa Mungu kujijua umefika level gani ya majaribu. Bwana apewe sifa. Maana kila mtu ako na majaribu yake. Elewa. Because ukielewa uko katika level gani ya dhiki, hapo hauhitaji sasa story na watu ama kucheka na watu. Unahitajika kung'eng'ana kumuita Bwana. Bwana apewe sifa. Akazidi sana kuomba mpaka sasa baada ya kutoa jasho alianza kutoa matone ya damu yakaanza kudondoka chini. Verse 45. Alipoondoka katika kuomba kwake akawajia wanafunzi wake akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Hebu angalia, mtu ambaye haelewi ako level gani, mtu ambaye haelewi amefika kiwango gani, ile kitu anafanyaga ni kulala. Bwana apewe sifa. Aliwaambia ombeni msije mkaingia kwa majaribu. Wao wanalala. Andũ a Ngai, nĩ ihinda rĩa kũmenya ati kuna wakati Mungu anataka uombe ndio wewe usiingie kwa majaribu. Majaribu mengine tunaingia ndani yake kwa sababu tumekatisha mwito wa maombi. Unakuta wewe hauombi, unasema hata unasikia mtu ananena waziwazi, mimi najaribugi kuomba na shindwa. Ukishindwa na kama unasikia mtu mwenye anasema ati najaribu kuomba na shindwa, na unakuta mtu yule alikuwa anataka aombe kwa blanketi ndani. No ũngĩhoera mĩrengeti nĩ thĩinĩ onake ahoe. Onawe kono we ta wĩkunĩke na mĩrengeti mĩnĩcati nĩ kũhoya ũrahoya. Ũgũkora umeenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama unaona ukiomba unalala, angalia unakuaga ukiomba ukiwa umekaa namna gani. Kama ni kulala, siamue kutoka kwa kitanda na upige magoti. Wona no turetie maru ni ũracoka ndũrũgame ũthiũrũrũke nyũmba ũkĩhoyaga. Bwana apewe sifa. Simama, omba ukienda, kwa sababu hizi zote ni zile utafanya. Mimi kuna wakati huwa ninajifundisha kuomba nikienda nikiwa nimesimama, kwa sababu ukisimama ndũngĩcũnga.
Sijawahi ona mtu analala akiwa amesimama. Na wewe ndio uracũngwo ũrũgamĩte rĩ, ndũgĩkĩra maĩ kĩraĩ. Bwana apewe sifa. Kwani wale wanataka kuhitimu katika mitihani na wanataka wasome kabisa, si wanawekaga karai maji? Hata wewe kwa mtihani wa kiroho tiga gutuika kigũta. Mwathani agocwo. Kwa nini kama sasa ungekuwa unasomea? Ta imagine ati sisi tunaitwa na Mungu tusomee mambo ya kujua ulimwengu wa roho na mambo ile inashambulia watu wote mpaka wafalme. Na hindi ĩyo nĩ ũraigua wewe wĩna ũgũta na mũndũ ũrathomera atĩ gũthiĩ gũthecaga mĩrũthi cindano. Bwana apewe sifa. Ati unakuta mtu ako katika university na college na kĩrĩa arathomera na ti kũmenya meciria ma Ngai, nĩ kũmenya ũrĩa mũrũthi ũngĩthecwo cindano ndũgakue. Mũndũ ũcio no ararie magũrũ karai, we nake no wa bata. We arathomera cimba na hiti. Bwana apewe sifa. Wewe unasoma ujue mawazo ya the creator. Bwana apewe sifa. Na wewe hauna hiyo bidii ya kusema. Tarĩu ta njĩra korwo haha nĩ college tũrĩ. Korwo nĩ college tũrĩ ndĩramũthomithia ũrĩa kĩũra kĩrutagwo mara na gĩkanyitithanio. Bwana asifiwe. Ũrĩa ũrĩthĩnjaga mũndũ. Hapa ungeona pangekuwa pamejaa. Na andũ matingĩtĩra kĩrathi. Bwana apewe sifa. Lakini mambo ya kujua the creator inakuwaga na shida. Watu wengi wanakosa kuichukua na uzito. Na wewe nĩ ũngĩmenya kinya ndagĩtarĩ ũcio kĩrĩa arabatara weke. By the way, kuna vile tunaweza kaa na Mungu ukorage we no control kinya ndagĩtarĩ. Kũrĩ maũndũ ũngĩikara na Ngai ũgakoraga kinya kwĩ maũndũ arakuonia. Mimi nimeshona miaka mingi, nimetumia mashini na mashini zangu, ukiona nimechukua mashini nipelekee fundi, hey, hiyo mashini imeshinda kila mtu. Mimi ndari mufundi wa mashini minister. Nilikuwa wale nilikuwa nimeajiri hapo, unakuta mtu ananiambia mashini yangu imeng'athia kidogo, namwambia ondoka kwa hiyo mashini, wacha nikalie. Na ikalia. Nikikalia hata sifanyi kitu, nakalia hapo na nyamaza. Naanza kuinaambia Bwana, nataka unionyeshe shida ya hii mashini. Ngakoro mwathani anjĩra. Na kuna siku tulipelekaga, niliambia wasichana wangu wapeleke mashini Githurai ikatengenezwe. Ikaenda ikatukura 1500. Na kile kinafanyika kwanza anafukuzwa tu kidogo nje na fundi. Abothi na huko ndathondeka. Kumbe ni shindano walikuwa wameweka vibaya. Magarũranĩtie cindano mwena ũrĩa wĩkĩragwo irima, sasa haiwezi shona. Bwana apewe sifa. Inachukua uzi inakataa. Sasa anadanganywa ati iko na shida nyingi kule na haina. Ni kumana na ũndũ. Bwana maana alinitokea. Sasa siku moja walinipigia simu kuniambia mashini imekataa kufanya kazi. Nikawaambia hiyo mashini isiguzwe na mtu, mnigoje. Nikaenda nikaikalia. Bwana akaniambia angalia kitu fulani. Kumbe bwana wame confuse tu kitu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kinya ona andũ arĩa twakoragwo nao ka area kau twatumagira na harĩa ũguo ka smart na hau angĩ moĩ ndĩ bundi wa macini kinya nĩ mandehagira ciao. Bwana apewe sifa. Maana zangu hazikuwa zinapelekwa kwa fundi. Na ni kwa sababu gani? Wakati uko pale unaombea mpaka kazi yako. Unaambia Bwana, hii kazi nataka kujua ni nini kinaendelea. Anakuambia guza hii, guza hii, guza hii. Ukiguza hiyo unakuta hiyo kitu imetengenezeka. Bwana apewe sifa. So mimi vitu nyingi hazikunitisha. Kufundishwa vile mtu anaenda ati unaenda kufundishwa kujua kushona vitu zingine. Mimi kuna vitu Mungu alinifundisha yeye mwenyewe. Bwana apewe sifa. Kuna mahali nilikuwa naambiwa utaenda ulipe 5,000 ndio tukufundishe kushona hiyo kitu. Bwana ananiambia hii hautalipa, utajua. So katika kumuelewa Mungu na kuelewa mawazo yake, gutiri kindu atangĩgũbundithia. Bwana apewe sifa. Hakuna kitu. So wakati tunaigiana na mawazo yake na tunamwambia Bwana, wacha mapenzi yako itendeke. Namba 2, uweze kuwa muombezi, usilale. Ndugetikire gukoma. Wewe ugĩrĩirwo gũkorwo wewe ndagĩtarĩ kinya wa ciana ciaku. Mwathani agocwo. Yaani wewe unafanyika daktari mpaka wa watoto, ati mwana ũguo na akĩgĩa na agĩthiĩ kũnyitwo nĩ kahoma nĩ ũramenya. Bwana apewe sifa. Unamtibu kabla hajashikwa na hiyo homa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu ambazo unaelewa. Niĩ nĩthiaga rĩmwe nga control kinya ndagĩtarĩ akĩhe ndawa, ngamwĩra ndiraigua tarĩ ũrenda kũhe, ndiraigua tarĩ ĩno ndĩraigua. Bwana apewe sifa. Na ananitolea, namwambia mimi nasikia kama ni hii ninahitaji, sio hiyo. Bwana apewe sifa. So ni vizuri wakati mwingine usilale katika maombi, maana maombi itakufanya ufanye mambo yale hujawahi kufanya. Mahoya no matume Ngai akwĩre maũndũ ona ũtekũ expectaga, but usipoomba ukilala utaingia kwa majaribu, na majaribu itakufanya ufanye vitu ambazo ungetakiwa kufanya. Yesu neno lake Bwana linasema akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Verse 46, akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Kwa hivyo anawafukuza, maana anajua kile nini gĩgwĩkĩka mũtũrĩre-inĩ wakwa. Watu hawa wasipoelewa watajikuta kwa majaribu. So naye Yesu anawaambia, ondokeni mkaombe msije mkaingia majaribuni. Na verse 47 inasema, basi alipokuwa katika kusema, tazama mkutano wa watu na yule aitwaye Yuda ambaye ni mmoja wa wale thenashara amewatangulia, akamkaribia Yesu ili kumbusu.
Yesu akamwambia Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu? Kwa hivyo sasa wakati tu alikuwa anawaambia, ndio naye Judas alikuja. Judas alipokuja amesema vile ameenda kule ameuza Yesu, amepewa pesa. Sasa amekuja ameambia wale watu wake vile atakuja ambusu, ndio aweze kuwaonyesha yeye ni nani. So ameingia majaribu ile Yesu alikuwa anaambia hawa, ombeni msiingie kwa majaribu. Wao wamekosa kuomba, wamelala, hawajui. Sasa 49 inasema, na wale waliokuwa karibu naye walipoona yatakayotukia, walisema, Bwana, tuwapige kwa upanga? Mmoja wao akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio la kuume. Angalia sasa, si majaribu imeingia. Maana hakuomba, hakuelewa kile kinaendelea. Wakati ameona watu wamekuja kumkamata Yesu, na Yesu anaelewa ni wakati wake wa kukamatwa. Sasa huyu hajaelewa kwa sababu hakuomba. Bwana apewe sifa. Andũ a Ngai no kinya tukorwo twĩiguĩte, tondu kuna vitu hata kama ni mbaya zitafanyika, ama kama ni vita itakuja katika maisha yako, sio vita zote utapigana. Vitu zingine lazima ujielewe. Sasa hawa kwa sababu waliambiwa na Yesu, ombeni msijie kwa majaribu. Sasa hawakuomba. Kwa hivyo wakati wameona vile Yesu anakuja kushikwa, mmoja ameshikwa na hasira, amechukua panga, amekata yule mkuu wa ule kiongozi mmoja, mtumwa wa kuhani. Naye Yesu kwa sababu anaelewa, hakuuliza huyo na hakunena chochote. Yesu akajibu akasema, muwe radhi kwa hili. Akamuuza sikio akamponya, maana alikuwa anajua ni nini kinaendelea. Bwana apewe sifa. Ni vizuri ukiwa mtu wa Mungu uombe, uelewe ni nini kinaendelea. Vitu zingine hata si za kwenda kuuliza watu ni nini kinaendelea. Bwana asifiwe. Hoya Ngai akuguũrĩrie mbara ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo, tiga Ngai akuguũrĩrie. Na ndiposa Yesu aliwaambia safari kama tatu. Mara ya tatu alipokuja, ukisoma katika kitabu cha Mathayo, hii haijasema hivyo, lakini Mathayo inasema, anawaambia basi laleni. Bwana apewe sifa. Ni arĩkania nao tondũ nĩamenya rĩu ona ndamera mahoe rĩ, ithaa rĩa maũndũ gwĩkĩka nĩ rĩkinyire, megũndeithia atĩa thaa ici? Nĩ magĩkome. Bwana apewe sifa. Maana wakati nilihitaji waombe, na sikuhitaji waombe ndio wanisaidie, nilihitaji waombe ndio wao wenyewe wasianguke kwa majaribu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu mimi ninaelewa kile kinatendeka katika maisha yangu, lakini wao nataka waombe ndio pia mawazo yao yadarike. Hangĩarĩ mũndũ warĩ na gakuru gatagatĩ ka arutwo acio a Jesu, angĩerire arĩa angĩ, hĩ, ndona kwĩna ũndũ ũkũhanĩka, na koguo watua kũhanĩka rĩ, mũtikagĩe na marakara. Si ndio angewaambia kama wangeomba? Lakini sasa wote walikuwa wameshikwa na giza. Ndio wanaona wakati Yesu amekuja kushikwa, wanaulizana, Bwana, tuko na mapanga mawili, kwa sababu ndio mena mapanga merĩ, tutoe hii mapanga tuwakate. Ona matanarĩkia kuheo anja Yesu no ũmwe nĩarutire banga na atinia mũndũ gũtũ. Kwa sababu gani? Hakuelewa. So wapendwa, ni wakati wetu wa kuomba. Kabla hujaombea maisha yako, iombee tena. Wacha kuchoka na maombi. Kuchoka na maombi ni kusema msaada wa Mungu usiupokee. Na usipopokea msaada wa Mungu, sasa utakuwa mtu wa kawaida. Na ukiwa mtu wa kawaida, kuna mahali hautamalizia vizuri. Kwa hivyo kama kuna kitu Bwana anatuambia hata siku ya leo, anasema omba usije ukaingia kwa majaribu. Geukia huyo mtu mwingine mwambie omba usije ukaingia kwa majaribu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi tuombe tusiingie kwa majaribu, kwa sababu kile Mungu anajua, si yeye anajua kile anataka kufanya. Yesu yeye mwenyewe alipoomba, si aliomba akamwambia Bwana niondolee kikombe. Bwana akajua, Mungu akajua badala ya kumuondolea kikombe, nitakuletea msaidizi, mtu ambaye atakutia nguvu. Kwĩ maũndũ mathĩna macio ũragera ti kweherio mekweherio, ni Ngai agũteithia kũhe hinya. Kwa sababu gani? Kuna aina za majaribu, hizo ndizo zitakuletea utukufu. Sasa ukisema uondolewe, si ni kusema utukufu wako na crown yako iondoke? Because ni katika kushinda, tutigagucangiriera ati tondu nĩworĩire mbara. Ati akiuga rĩu njikaraga na thayũ tondũ nĩndamĩũrĩire, hau hatirĩ gũcangiriwa. Tũgagũcangiriwa nĩ kuona atĩ nduorĩire mbara, warũgamire imara, ũkĩhũrwo ũkĩgarũrwo na njĩra ciothe, magĩgũikia nja. Bwana apewe sifa. Wakakutendea yote, ati no ũrũgame hau uge nĩndahingĩirwo nyũmba mĩeri 3 ngĩrara nja na ndiatigire Ngai. Bwana apewe sifa. Ũcio nĩguo wĩra wa gwĩkĩra andũ hinya, tondũ nĩma nĩwahingĩirwo. Ngai agĩkũgereria barabara ĩyo arakũgereria nĩkĩ? Tondũ nĩoĩ kwĩna andũ angĩ magoka thutha waku na magerere mathĩna ta macio. Handũ ha matinde o magĩthiĩ kwĩ Ngai direct rĩ, matirehwo kũrĩ we ũkamera kĩrĩa wagereire. Ukiwaambia wanapona. Bwana asifiwe. Mwingine anasimama anasema mimi niliachwa na mzee miaka 10. Bwana apewe sifa. Na hiyo miaka sikuacha Mungu. Bwana asifiwe. Yaani unasikia ule ushuhuda mpaka unasikia akitoa hivi, unasikia gwithithimũkwo. Ndikanigua gwithithimũkwo. Ukisikia mtu akiongea usikie hiyo kikitu imekuja juu yako, umenye ni Roho Mtheru ararĩria. Bwana apewe sifa. Kuna connection ya Roho Mtakatifu na wewe, kwa sababu anataka kukwambia mambo yale unaona ukiyapitia ndukone me maritũ kũrĩ andũ me mbere yaku magereire. Koguo ũtanakinya gũtetia Ngai rĩ, Na ndukone ta wewe special. Bwana asifiwe. Ati wicirie maundu maria ũragera ona arĩa me mbere yaku matimoĩ, tugereire mothe. Mwathani agocwo. Kama ni area ya ministry, angalia wale wako mbele. Kama ni area ya kazi, angalia wale wako mbele. Ũigue mũndũ ũrakwĩra thaa ici nĩwe wĩna ile supermarket kubwa sana ama wholesale. Yeye ndiye ako nayo. Ũigue agĩkwĩra magwa marĩa agũire rĩrĩa arĩ gatuka-inĩ ka kwendia kĩndũ kĩmwe. Bwana asifiwe. Yaani ukisikia kitabu yake ama usikie mambo yale ameandika ama mambo yale anasema, unasikia unasema niyo kona kona ndare hau ndingĩahotire maũndũ ta macio. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna vitu zingine Bwana anataka tuombe tuweze kuzielewa. Tukiomba na tuzielewe, manunguniko ingine tutaondoa. Bwana apewe sifa. Utaweza kufikia hatima yako. Na hapa ninataka kusisitiza kusema ndio tukiingia kwa maombi tumuombe Bwana ati sio majaribu yote itaondolewa. Thĩna ũngĩ ũragerera no gũtũra naguo. Utaishi nayo mpaka wakati utasimama umwambie Bwana nĩ ndoya moko na igũrũ. Ndikuhoya rĩngĩ thĩna ũcio wehere. Rĩu ndĩrenda Mwathani ũnjĩre ũrĩa ngwĩka ona thĩna ũcio ũrĩ oho. Bwana asifiwe. Because kuna watu watatokea utige thĩna ũrĩa warĩ hau ũrũgamĩte ũkwĩroreire. Ti kweherio ũkaweherio, ũcio ti mũthemba wa kweherio nĩwe. Ngai erire ciana cia Isiraeli, sitamaliza maadui wenu wote, nitabakisha wengine wawe wa kuwaturaini nini vita. Rĩu acio rĩ, we ũrenda ũthiĩ ũgĩkũraga atĩ minister ũhetũke na gĩthĩna kĩu, ndũkũhetũka nakĩo. Nĩwe ũrũe mbara ciaku ũkĩrũge, nĩgetha ũrĩa woka thutha waku nake agĩkoreha onekane nake ũrĩa egũkĩrũga, ũngĩ nake oke agĩkore o hau. Kwĩ mathĩna Ngai atagakũra. Nĩ ta irĩma icio ũrona tũciĩ gũkũ Kenya, ona ababa na guka na guka wa guka, ithuĩ matiacikorirwo hau. No wahĩtũkire na kĩrĩma kĩmwe agĩtũra atĩ nĩeheria, gĩathiĩ kũhandwo kũrĩa iria-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. So kuna vitu hazitaondolewa kwa sababu tiwe ũigĩirwo nawe, we ni kuhetũka ũrahetũka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hivyo umepita umeikuta hapo, ĩra Ngai akũhe wisdom ya ũrĩa we ũgũkĩhetũka ũgĩtige oha, tondũ kĩu nĩ kĩa Ngai na kũgeria andũ ake. Mwathani agocwo. So wakati tunaelewa hivyo, ndio unaona sasa Yesu hata yeye mwenyewe akiwa mwana wa Mungu, badala ya Mungu amuondolee kikombe ndio asemage ha nini ndehereirio, analetewa malaika anamtia nguvu ahetũkĩre thĩna ũcio, autige hau, we ahotanĩtwo mũhotani, ashangiliwe, amalize assignment yake, aitwe mshindi. Na ndio siku ya leo tuko na jina la Yesu, na tuko na Yesu ambaye ni mshindi wa washindi, ni Bwana wa mabwana, kwa sababu kuna mambo aliyashinda. Bwana asifiwe. Sasa na wewe ni vizuri kujiuliza, una shida nini? Unataka Mungu aondoe yote wewe uende ukiwa freeland? Bwana Yesu asifiwe. Wewe utembee tu kutembea usemage mimi niona gũtirĩ andũ arĩa angĩ makĩina mathĩna marĩa magereire niĩ ndigereire. Mũndũ wothe ũthiaga kũraihu, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na irema. Mwathani agocwo. Jesu ekirirwo irema moko na nĩcio agatuonia na nĩcio atuonagia. Wewe na wewe kuna alama za maisha utakuwa nazo. Ũrĩtuonagia irema iria wekĩrirwo, nĩ irema icio itiakũgiririe kumĩra. Bwana apewe sifa. So ni wakati wetu wa kubadilisha hata maombi. Wewe ambaye ulikuwa unasikia unakasirika, unakasirishwa na watu, uturaga ũhingĩkaga. He mũndũ ũtũraga ecokeraga na kĩũndũ gĩtathiraga mũtũrĩre-inĩ waku, gĩtigathira tondũ nĩwe wetereirwo. Ti ũcio ũgacenjia. Sio yeye atabadilika. By the way, unajua sisi wa Kristo saa zingine tunataka tuwe wangwana kiasi ya kwamba ati rĩu niĩ ndĩrenda acio angĩ macenjie nĩgetha tu no nĩ niĩ ngũcenjia. Bwana apewe sifa. Nĩwe ũgũcenjia. Ukibadilika thĩna ũcio na ndũkawona rĩngĩ. By the way, sijui kama ushawaiona kitu ile ambayo hukuagi na shughuli nayo sana, hata hujuagi ikiondoka. Lakini ile mawazo yako iko pale, unasema mtu huyu niĩ ndo ndimuonaga ngaigua ndambiria kurakara. Atakukwaza milele na milele daima. Bwana apewe sifa. Kinya rĩrĩa ũgakinya handũ wĩre Mwathani, huyu mtu hatanikwaza tena, watu hawa hawatanikwaza tena, sitawaona wabaya tena. Alafu uondoe vile tumesema, Paulo alisema kazi moja na jambo moja ninafanya ni kusahau yale yaliyopita. Ukiwa mtu wa kukumbuka yale yaliyopita, hinya wa Ngai ndũngĩthiĩ naguo, na ona wathiĩ naguo ndũgakumĩria. Ngumi zako zote utapiga hewa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nataka tuenende mbele za Bwana tujiombe, tumwambie Bwana atusaidie. Ĩra Ngai ndeithia kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte. Wewe ũikaraga handũ atĩ ũkĩheana karũgano, ũraheana karũgano ka mĩaka 10 maũndũ marĩa wanekwo wanekwo wanekwo. Wewe ndiye ninaongelesha, maana uko katika grupu ya watu ambao hawatamalizia vizuri. Usipoondoa hiyo mambo, uyasahau uyasahau uyasahau, uanze kuchuchumilia yale yako mbele, kumwambia Bwana naondoa, nilikwazwa, nilikasirishwa, nilifanywa, niliachwa, nilitendewa, mambo hiyo yote ambia Bwana nisaidie kuyaondoa. Tondu na twatũra tũhunjagia andũ a Ngai, tuishi tukiwahubiria hapa na ukose kufungua moyo wako kuachilia mambo hayo, kitu moja Bwana atakushtakia, atakuwa anasema huyu alishindwa. Kanisa la Efeso liliambiwa mmeshindwa kushikilia upendo ule wa zamani. Bwana apewe sifa. So ni vizuri uende mbele za Bwana, ni ndĩrenda Ngai atũtherie.
Twire Mwathani nĩ tũkwenda gũtherio nĩwe, nĩ tondũ watũtheria tũkũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte. Kama kuna moyo tunahitaji kumuitisha Bwana, ambia Bwana akupe moyo wa kusahau mambo yale yote yamepita. Usipokuwa na moyo kama huo, wapendwa, unaweza ishi katika nyumba ya Bwana miaka yako yote, lakini umalizie na njia ambayo sio ile Mungu angetarajia. Nenda mbele za Bwana ujiombe. Mwambie Roho wa Bwana akusaidie. Tunatamani tumalizie vizuri. Tumuombe Bwana atupe nguvu, tumalizie vita zetu, tumalizie maisha yetu vizuri, na kule Bwana ametuona. Tusiwe na roho ya delay. Tusidileishwe katika kufikia viwango zile Mungu wetu anataka. Mwambie Bwana, nishike na mkono wako ili Bwana ukaweze kunifanya kile chombo unataka. Ametuambia ni wakati anataka tuombe. Mambo haya unaona, unaenda unanena na watu ukitafuta solution. Ondoka sasa kwa watu, jitenge, ingia mahala pa maombezi. Yesu alijitenga maana alikuwa anajua wakati wake umefika wa assignment yake kukamilika. Kuna watu Bwana anataka kutomutokee, na kutokea kwako sio rahisi mpendwa. Kuna vita lazima ujitenganishe na watu. Yesu alijitenganisha hata na wanafunzi wake, akasogea mahali mbele, mahali pa kurushwa jiwe, akaenda akamlilia Bwana, akamwambia Bwana, ikiwezekana niondolee kikombe hiki, lakini akasema sio kwa mapenzi yangu, let your will be done. Na badala ya Mungu akuje ondoe kikombe, aliachilia malaika akamtia nguvu. Si kuna mambo unahitaji malaika wa kukutia nguvu. Malaika hawezi achiliwa kama haujaachilia mapenzi ya Bwana katika maisha yako. Ambia Bwana nisaidie. Shakate rimaganda rimazaka. Wapendwa, tuingie katika wokovu ambao tutasahau mauchungu tuliyopitia. Oh, sheketa rimaganda, ukiingia ndani ya nyumba ya Bwana katika maombezi, ukiwa na hasira, ukiwa kuna watu umebeba, ukiwa kuna watu umekasirikia, maombezi yako Bwana hataisikia. Ambia Bwana ninanyenyekea. Shakata raboza rimaganda reketa rimazekete. Lazima tushike sheria za neno la Bwana. Alisema mtakaposikia sauti yangu na kwa bidii mtii na mtarakishe, muharakishe kutenda yale nimewaagiza, mimi nitaachilia baraka za kila aina. Si wengine ni sisi tunazuilia baraka zetu, maana kuna watu tumekasirikia, kuna watu ambao tunachukia, kuna watu tu walitutenda mabaya tukawabeba, tukashindwa na kuachilia. Paulo akasema ili niweze kumalizia vizuri, jambo moja ninalolifanya ni kusahau yale yote yamepita na ninachuchumilia yaliyo mbele, ili niweze kuifikiria mede ya thawabu. Seketa rimaganda rimazaka. Ambia Bwana nisaidie kuachilia, nisaidie kuachilia, nisaidie kuachilia. Sakata rabosa rimaganda reketa rimazekerea mashina. Oh God Almighty, nasikia ndani ya mioyo ya wengi ati kizuizi kikubwa kimezuilia wengi hata kujua kile Bwana anapanga juu ya maisha yao ni kuwa na uzito wa moyo. Kuna watu mmebeba katika mioyo, kuna watu mmeshindwa kuachilia, kuna mambo mmeshindwa kuachilia. Ukishindwa na kuachilia, haijalishi yule mtu alikutendea mabaya, lakini wewe ndiye utahukumiwa, kwa sababu sheria ya Bwana inasema achilia ili Bwana aweze kuachilia msaada wake kwako. Kuna watu mmengojea Bwana awasaidie, lakini anashindwa na kushuka kwa sababu umekataa kuachilia. Ambia Bwana nisaidie, ambia moyo wako dakika moja. Kuna watu muko katika ibada hii, oh reketa ribaganda, mbele za watu huwa mnacheka, lakini ukiwa peke yako kuna manunguniko, kuna malalamiko, kuna mambo unayanena. Shakate ribaganda, kuna uchungu, kuna hasira wakati uko peke yako. Reka baganda rimazaka. Bwana hakupimi wakati uko katikati ya watu, anakupima wakati uko peke yako, maana hapo ndipo unadhihirisha moyo wako wote. Sheketa rimaganda rimazaka. Ambia Bwana nisaidie kusahau. Kwina andũ Ngai arenda mũthondeke ngoro, mutengeneze mioyo yenu, muanze kufikia baraka, muanze kufikia hatima zenu. Aliambia wanafunzi, ombeni musije mkaingia kwa majaribu. Ombea moyo wako, ambia Bwana nisaidie. Oh God Almighty Ribabuna. Na tunapoomba, nataka kuomba na watu hawa ambao wamekuwa na uzito wa mioyo. Oh, fungua moyo wako mbele za Bwana siku ya leo. Ukoragwo na ũritũ wa ngoro mbele za watu, unawaonyesha uko sawa, mbele za watu unatoa uso wa kusema niko sawa, lakini wakati uko peke yako, wakati uko peke yako unatoa sura ile ya kumwambia Bwana, Kuna watu wamenikasirisha, unalia, unalilia Bwana, unaingia pale katika uchungu mwingi. Kuna watu unashindwa na kuachilia, ukiongea maneno yako yote ni kuhusu mambo yale umetendewa. Reka bagenda rimashaka, Ngai arenda kugarura rurimi rwaku. Bwana anataka kubadilisha huo moyo, maana kuna vitu amekuwekea. Sheketa rimaganda rimazaka, kuna mambo anatamani ukaweze kuyafikia na utayafikia kwa sababu umekubali kutembea na mambo haya matatu: wisdom, character na discipline, spiritual discipline. Sheketa rimaganda rimazaka. Kwa hivyo kama wewe ni mmoja uko ndani ya ibada hii, tokea mahali hapa tunapoendelea kuomba, niombe na wewe. Wewe kuna watu waliweka uzito ndani ya moyo wako, na Bwana ananiambia ni watu wengi ndani ya ibada hii unashindagwa na kuwaachilia. Hata umeombea hilo jambo sana uweze kuwaachilia, lakini unashindwa kwa sababu ya Roho Mtakatifu anakupenda na kuna mambo anatamani kuyabadilisha. Kumaliza haya mambo ni kusema kinywa chako hakitasikika tena kikinena juu ya watu waliokukosea ama mambo yale uliyotendewa, na unayanena ukiwa na ule moyo wa uchungu. Rakata rabosha. Kuna kunena ikiwa ni testimony. Testimony inanenagwa na mtu aliye na furaha, akiuga kuria agereire na Ngai akimuhotanĩra. Mũndũ ũcio ndarĩ na ngoro ya marakara, ni kwa sababu yeye ni shuhuda anatoa. Lakini mtu ambaye bado hajaachilia ananena moyo wake ukiwa na uchungu. Hata akinena anaweza anza kulia kwa sababu amekumbuka ule uchungu. Oh, anashindwa kustahimili. Sheketa rimaga.